Samahani kupiga tumbo.
Tumekuchagua wewe,
Sio.
Tumekuchagua wewe, Mama Maria, Mama Maria, tumekuchagua wewe, tumekuchagua tumekuchagua wewe, utuombee mama wa wote we, mama.
Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo, si kwa mastahili yetu, ni kwa huruma na neema yake kuu. Brother na wahusika wote wa hapa, sisi ni wamama WAWATA kutokea parokia Mtakatifu Petro Mtume Swaswa. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma. Matendo ya huruma ni wajibu wa kila mtu kufanya kwa wahitaji. Kituo hiki tunajua kwamba tunakiwezesha sisi kama wakina mama, sisi kama parokia ya Swaswa. Hivyo basi kuna majitoleo binafsi na majitoleo ya jumuiya. Nipende kuwakaribisha wamama wote na kuwashukuru kwa umoja wenu na kwa majitoleo yenu. Mungu awabariki. Naomba nimkabidhi brother aendelee kutupa utaratibu unaofuata.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunayo furaha kubwa kuwakaribisha sana na WAWATA wa Mtakatifu Parokia Mtakatifu Petro katika kituo chetu cha watoto tunaohudumia hapa. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Basi labda tungeanza moja kwa moja na sala alafu tuendelee wakati mwingine. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa wema na upendo wako. Umetujalia uhai, umetujalia uzima wako. Tunakushukuru kwa ajili ya hawa na mama waliokuzwa na upendo wako, na hivyo kuja kwa ajili ya kutenda matendo ya huruma kwa watu tunaowahudumia. Naomba wabariki, utujalie sisi na neema zako, utujalie tuendelee kupata siku zote baraka zako na kuendelea kukutumikia kama inavyokupendeza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi mimi naitwa Brother Dennis Shao. Ni ndugu wa shirika hili la watumishi wa Yesu na Maria. Basi labda kwa sasa hivi kitakachofuata ningependa kuwatambulisha kwamba tuko nao tunaotoa huduma hapa katika kituo hiki ambao kwa malezi, alafu basi moja kwa moja tutaendelea na utaratibu mwingine. Naomba mama brother tujitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Brother Elisha Raphael, ni mwanashirika la watumishi wa Yesu na Maria. Karibuni sana.
Kwa upendo wa Kristo, majina naitwa Brother Venance Suzana Joseph. Karibuni sana.
Tuendelee na wengine.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Josephat Elizabeth Masalu, niko malezi. Karibuni.
Mapendo, kwa majina naitwa Amos Furiani, niko malezi. Karibu sana.
Tumsifu
Yesu Kristo. Kwa jina naitwa James Victorian, niko Malezi. Karibuni sana.
Sifa Yesu Kristo. Naitwa Zakaria Mwange, niko Malezi. Karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Justini Dawsoni Mtunzi, ni mlelewa katika shirika la Watumishi wa Yesu na Maria. Karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Fulgensi Mashiku, ni mlelewa wa shirika la Watumishi wa Yesu na Maria. Karibuni sana.
Kristo. Tumaini letu. Kwa majina naitwa Kelvin Malia, ni brother wa shirika la Watumishi wa Yesu na Maria. Karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Alois Elias, ni mwanamalezi. Karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Benedict Boniface, ni mlelewa katika shirika hili. Karibuni sana.
Basi baada ya utambulisho hapa, maana kuna wale ambao tunaohudumia. Sasa ni kwa wale tunaohudumia ni watoto. Sasa hapa mbele yenu kuna hao watoto hapa ni wawakilishi, wale wengine kituo chetu kule Msalato, hao ni wachache wako hapa tunawakilisha. Maana kule tumefika pia na ugeni wengine watafika kule. Kwa hiyo bibi tujaribu kuwapanga. Tuna watoto 40 ila hao ndio wamefika hapa kwa ajili ya labda tunaweza kujitambulisha tu kwa majina au kwa kunyosha. Hebu wanaweza kutambulisha tu au kama majina sasa. Hebu jitambulisheni kwa majina wote.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Yohana Deo Michael, nasoma darasa la 5 shule ya msingi Msalato. Karibuni sana.
Asante.
Majina naitwa Kristo Marco, nipo Msalato. Karibuni wageni.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Sylvester Mashiko Mali, nasoma darasa la 5 shule ya msingi Msalato. Karibuni sana.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Lucas Kenneth, nipo hapa Msalato, nasoma darasa la kwanza. Karibuni wageni.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Bernardo Yohana, nasoma darasa la 3 shule ya msingi Msalato. Karibuni.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Daniel Joseph, nasoma darasa la 5 na nawapenda.
Asante.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Vincent Mosi Juma, niko Msalato, nasoma darasa la kwanza. Karibuni wageni.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa David Bariki Karoli, niko hapa Msalato, nasoma chekechea. Karibuni wageni.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Onesmo Meshack, nasoma shule ya msingi Msalato. Karibuni wageni.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Manase Lazaro, nipo hapa Msalato, nasoma darasa la kwanza. Karibuni wageni.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Doto Yohana, karibuni wageni.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Bagima Mataka Wanoni, nipo hapa Msalato, nasoma darasa la kwanza. Karibuni wageni.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Patrick Michael, nipo hapa Msalato, nasoma darasa la kwanza. Karibuni wageni.
Asante. Milele amina.
Kwa jina naitwa Fura Kitalia, nipo hapa Msalato, nasoma darasa la chekechea shule ya msingi Msalato. Wageni.
Asante. Milele amina.
Naitwa Goodluck Joseph, nasoma chekechea. Karibuni wageni.
Pia tuna matroni wao pia ajitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Suzana Boniface, ni matron. Karibuni, tunawapenda.
Asante. Baada ya utambulisho, basi nitapata tu historia fupi ya kituo hiki. Kituo hiki kinaitwa Tumaini Jema na kinahudumiwa na shirika la watumishi wa Yesu na Maria.
Mwanzilishi wa shirika la Watumishi wa Yesu na Maria ni Padri John Saronga Masawe. Huyu Padri John Saronga Masawe alikuwa shirika la mitume wa Yesu akiwa kama kiongozi wa kwanza kwenye hilo shirika. Basi wakiwa katika makabidhiano, yaani kiongozi wa kwanza kutokea kwa wale waanzilishi wa shirika la mitume wa Yesu, wakiwa kwenye makabidhiano kule katika kule basilika pale Nairobi, alikutana na wale maskini ombaomba wanaozunguka ule katika ile basilika. Basi hapo sauti ya Mungu ilimgusa katika moyo wake kwamba utume wako ni kuwahudumia watu kama hao. Akiwa kwenye uongozi wake takribani ilikuwa miaka 6, basi sauti ile iliendelea kumuhimiza ndani yake. Baada ya kumaliza ule uongozi, basi ndipo wakuu wake akamwambia, unataka ufanye nini baada ya kumaliza kazi hii? Basi akasema bado nasukumwa kuanzisha shirika kwa ajili ya kuwahudumia hawa maskini. Basi alianza utaratibu huo. Kila wakati ule alimuona askofu msharikia jimbo la Moshi akifanya utaratibu ule pale ikiwezekana. Baadaye akamuona Kardinali Pengo wakiwa wanafanya utaratibu pale Dar es Salaam. Baadaye alimshauri aje Dodoma, akakutana na Askofu Mathias Isuja. Basi ndio utaratibu kaanza mwaka 1998. Alikuwa anakaa nyumba ya malezi ya jimbo. 99 mwaka 2000 ile kuna jengo mlipita pale, ndio jengo mama ndio lianzia pale. Kuanzia 2003 ndio vijana walianza kuja malezi kwa ajili ya huduma ya kuhudumia maskini. 2008 ndio nadhiri, yani tuseme shirika limeanza hapo 2008, watawa wa kwanza wa shirika hili. Hapo ndio tukaanza kuhudumia hawa watoto. Kwa basi huduma hii ilianza kwenye mwaka 2008 kuhudumia watoto hawa ambao wanaishi mazingira magumu, yatima na wale wanaishi mazingira magumu. Kwa basi ndugu zangu wapendwa, mama na wote, shirika hili limeanzishwa na huyu Padri Mzalendo, Padri Mzalendo Mtanzania mwenzetu. Na kwa namna nyingine basi sio kwamba ni tuna wafadhili kutoka maana mashirika mengine ambayo yana wale wa misionari, tayari kuna watu wanaosupport kule. Ila basi sisi tunategemea zaidi wale wenye mapenzi mema katika kufanya utume huu. Na hawa tunaowahudumia sio hawa tu, bado kuna wengi, kundi kubwa la kutoka nje wako wengi ambao ni wazee, ni wa rika zote wanakuja kwa ajili ya kupata huduma hapa, tunahudumia na wanaondoka. Kwa hiyo basi ndugu zangu, shirika hilo limeanza wakati huo na utume wetu ndio tunaendelea nao. Kama nilivyoona watoto, basi kituo chao rasmi kule Msalato kule ambapo ndio wapo rasmi kule, hapa nyumba ya malezi hapa. Na kwa maana hiyo basi ndugu zangu, tunahitaji basi wale ambao wanaguswa na ule upendo wa Kristo katika kuifanya, katika kushirikiana nasi katika utume huu, ili basi tuweze kuwahudumia wengi na wengi zaidi. Basi tunayo moyo wa shukrani hasa kwa parokia hii ambayo ni pacha pamoja na sisi ambao mmeonyesha matendo yenu ya upendo na huruma katika kituo hiki. Tuendelee basi kuwa na moyo huo wa mshikamano, pia kuendelea kufanya utume huu ambao sio tena sio wa padri yule, bali ni utume wetu sote. Na katika kufanya hivyo basi tutaipeleka habari njema, tutakuwa tumefanya kazi ya kupeleka habari njema ulimwenguni kote kadiri. Maana shirika hili pia linafanya utume wake hapa, tumeanzia hapa, lakini baadaye litafanya utume sehemu mbalimbali. Kwa basi ndugu zangu, tunapenda kuwakaribisha sana. Karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi labda nirudishe kwa viongozi wenu.
Kwa upendo wa Kristo. Asante braza kwa utambulisho mfupi wa kituo hiki. Basi sisi kama WAWATA wa Swaswa, ninaomba nitambulishe uongozi. Binafsi hapa mimi ni mwenyekiti, naitwa Judina Malia.
Yupo katibu
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa upendo wa Kristu. Asante mwenyekiti. Naitwa Jessica Clayton Mugadiro.
Jessica Mugadiro.
Mimi ni katibu wa WAWATA parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Swaswa. Asante.
Makamu mwenyekiti hayupo, amepata dharura. Yupo katibu msaidizi Grace Mkandala.
Kwa upendo wa Kristu. Tumikie na kuwajibika.
Kwa upendo wa Kristo.
Naitwa Grace Ferdinand Mkandala, katibu msaidizi wa WAWATA parokia. Tunawapenda.
Asante.
Asante. Napenda pia kumtambulisha mtunza hazina Upendo Moses.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa upendo wa Kristo. Tumikie na kuwajibika. Majina naitwa Upendo Moses, ni mtunza hazina wa parokia.
Baada ya utambulisho huo, natamani kila mmoja angejitambulisha binafsi, ila nadhani tupo wengi. Tusimame tu na kuwapungia watoto, tunawapenda. Hapa naomba nisome taarifa fupi ya matendo ya huruma kutoka parokia WAWATA parokia ya Mtume Petro Mtume Swaswa kuja kwenye kituo cha Yesu na Maria Miyuji. Utangulizi. Parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Swaswa ina jumla ya WAWATA takribani 734. Hii ikijumlisha WAWATA wa kigango cha Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu. Aidha, parokia hii kwa sasa ina jumla ya jumuiya zipatazo 54 ambazo zote kwa pamoja zimepata wawakilishi katika kufanya matendo ya huruma kituoni hapa. Namba 2, lengo la matendo ya huruma. WAWATA wa parokia Mtakatifu Petro Mtume Swaswa, kama ilivyo desturi kila mwaka, huwa tunafika katika kituo hiki cha Yesu na Maria kwa ajili ya kuja kuwasalimia watoto na kuwaletea zawadi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufanya utume na kujitoa kwa wahitaji. Kituo hiki kinalelewa na parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa chini ya paroko na dekano Padre Antipas Shayo. Hivyo WAWATA ni kama wazazi, tuna wajibu wa kuwawezesha watoto wa kituo hiki kwa mahitaji mbalimbali. Namba 3, majitoleo. Kwa leo tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kuleta majitoleo mbalimbali. Nitasoma kwa haraka kama ifuatavyo. 1, sabuni za kufulia mifuko 5. 2, sabuni za kufulia ndoo 5. 3, miswaki pisi 72, taulo za kuogea pisi 40, mafuta ya kupikia lita 35, maharage kilo 40, mafuta ya kupaka dazeni 3. Vifaa vya shule ikiwepo madaftari, penso, peni, vifutio na rula. Sabuni za miche, miche 10, mashati 5, dawa za meno dazeni 4, mayai trei 5, unga wa sembe kilo 20, mafuta ya kupaka dazeni 4, chumvi dazeni 1, mchele kilo 120, cups keki pisi 100, unga wa ngano kilo 25, soda dazeni 4, biskuti boksi 1, sabuni za kuogea dazeni 1, sabuni za usafi lita 10. Zipo nguo mchanganyiko, sukari kilo 26. Pia kuna majitoleo binafsi yaliyoongezeka ambao hapa bado hayajaorodheshwa, tutaainisha na kuyaweka katika hesabu hii. Na pia tumeandaa kiasi cha shilingi 1,370,000 kwa ajili ya kuwapatia watoto matibabu katika kituo hiki. Kama tunavyojua, kituo hiki hakina watu maalum wa kuweza kuwakatia bima mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo huwa wanatibiwa kwa matibabu ya kulipa keshi.
Kwa hiyo tukaona ni vema michango iliyochangwa kwenye jumuiya tuilete iwe ni msaada kwao kwa ajili ya matibabu, na nitazikabidhi.
Asante sana.
Kwa upendo wa Kristo. Kwa niaba ya uongozi wa WAWATA Swaswa, narudia tena kuendelea kumshukuru Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili yenu akina mama. Mmejitokeza kwa wingi, Mungu awabariki na asiwapungukie. Asanteni. Kanisa Katoliki, chochea karama yako, chochea, chochea karama yako, chochea, chochea karama yako, chochea, chochea karama yako, chochea, chochea karama yako, chochea. Kwa upendo wa Kristo. Hivyo basi nipende kuwaomba watoto na mabraza wa hapa tujiongee na sisi wamama kwa ajili ya kuwakabidhi vitu tulivyovileta. Ila nadhani tuzunguke tuje wote. Jamani, ningeomba wawakilishi tupige hata walau 10. Tuweke semicycle. Tunawakabidhi majitoleo haya ya WAWATA ili yaweze kuwasaidia mahitaji madogo madogo katika kituo hiki. Asanteni.
Basi napenda kuchukua Tumsifu Yesu Kristo. Basi napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya ndugu zangu na pia kwa padri wetu hayupo, amesafiri kidogo, hayupo, ameenda kwenye huduma kidogo. Basi kwa niaba ya jumuiya wote tulioko hapa Napewa muda nitoe neno la shukrani kwenu mama zetu wapendwa, kwa ukarimu na upendo wenu ambao umeuonyesha hasa katika kituo hiki. Kweli Mungu awabariki sana, hatuwezi kurudisha isipokuwa tu Mungu atawajalia zaidi kwa neema zake. Sisi tutaendelea kusali na watoto wetu wataendelea kuombea, basi tuendelee kubarikiwa na zaidi, basi tuendelee kufanya hii kazi ya Bwana. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Basi kwa maana hiyo, nafikiri sitakuwa na mengi zaidi, tutamalizia tu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa wema na upendo wako. Tunasema asante kwa ajili ya hawa kina mama walioguswa na upendo wako na wale wote wenye mapenzi mema ambao wameendelea kuonyesha ushirikiano wako kwetu, hasa katika kutoa huduma kwa ajili ya hawa wahitaji. Tunaomba Bwana uendelee kuwa pamoja nasi, uendelee kutubariki. Bwana wetu Yesu Kristo, uendelee kujalia kwa neema na ulinzi wa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Endelee kuwa salama siku zote katika neema na upendo wako, ili siku zote tuendelee kukutumikia vyema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo.
Kwa upendo wa Kristo, WAWATA safi, WAWATA wa Swaswa safi. Brother ameshasali kwa ajili ya kufunga, lakini sina budi kutoa neno la shukrani kwa kituo kutupokea, lakini pia kwa WAWATA wote kwa moyo mliouonyesha. Kwa kweli inatia matumaini. Na katika vitabu vya dini tunasoma kwamba sadaka kubwa ni ile sadaka ya kwenda kuwaona wahitaji. Nadhani leo tumetimiza neno la Mungu linalotaka tuje kuwaona watoto wahitaji na yatima, wajane na wote wenye uhitaji. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi nawashukuru sana WAWATA wote. Kwa kweli mambo yaliyofanyika hapa ni makubwa sana, wote tumeona na wote tunajisikia amani. Lakini pia napenda nitoe rai kwa mtu mmoja mmoja. Leo tumekuja kama kikundi, lakini inawezekana ukaguswa ukarudi kwa mara ya pili. Hii pia nayo ni sadaka. Kwa hiyo kwa wale ambao wataguswa kwa mara ya pili, tuendelee kuwalea. Hawa ni watoto wetu, ni vijana wetu, sisi wote ni wazazi na maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Yeye ndo anatujua tunavyoketi na tunavyosimama, na mwisho wetu yeye ndo anaujua. Kwa hiyo kwa yule ambaye ataguswa binafsi, mnaweza mkajiunga wawili, basi tuendelee kuja kuwa tunawasapoti watoto wetu. Lakini kwa jamii nzima tuna watu tunaoishi nao ambao wanaweza kuwa wanapenda kuja kutoa misaada kama hii, lakini hawajui ni wapi wapeleke. Nadhani tunafahamu sasa hivi Dodoma ina wageni wengi sana. Inawezekana wanakuwa na uhitaji wa kuleta matendo ya hivi, lakini hawajui wapi nipeleke. Basi ni vizuri tukawe mabalozi wa kutangaza kituo chetu, ili watu wanaopenda kuja kufanya matendo mema waje watoe katika kituo hiki. WAWATA safi. Safi. Kwa upendo wa Kristu.
Tutumikie na kuwajibika.
Asante sana. Nawashukuru sana.
Kwa upendo wa Kristo, naomba WAWATA wote tutazunguka na mabraza na watoto kwa ajili ya kupata picha ya kumbukumbu. Naomba msichoke, tujipange semi-cycle. Wafupi watakuwa mbele, tutatoshea hata mara mbili tutapiga. Tupate picha za ukumbusho. Wanaweza kuanzia labda hapa wakaja awamu ya kwanza, alafu ikaja awamu ya pili.
Tujipange semi side. Mtumishi Bwana. Watoto kaeni kwa mbele.
Sister nani?
Unaanzaje? Kuhamia
No. Taka.
Iko vizuri.
Ha?
Iko vizuri.
Da. Hapa sister. Sogea kidogo tusogee.
Upande huko ingekuwa kule. Mkae nyuma ya watoto wao. Huko si mmekaa nyuma ya kamera.
Hapo hivi.
Uko vizuri.
Watoto mnabaki na wanakuja wengine. Karibuni.
Mimi ndo nimeshangaa kwa nini
Mbona hujauza tena?
Ha?
Kwa hiyo ukiwa kwenye selfie ndio unageuzia.
Yeah. Au ukiona mwanga mwingine unaelekea kwa mbele. Ndio.
Kwa hiyo inawaka hii.
Yeah. Sina, sijaweka power bank.
Kwa ina power bank tena?
Yeah.
Nikadhani yenyewe inaniambia.
Watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Na ndio asili yake. Basi napenda kusimama mbele yenu ikiwa leo kama ni siku moja ya surprise sana kwetu, ikiwa ni siku ya kwanza ya tukio kubwa kwanza la TV yetu ya online kuingiza tukio kubwa kama ya hivi. Nilikuwa na ombi moja kwenu mama zangu wapendwa. Hii ina bado tuna kazi moja tu ili kufunguliwa live stream. Vigezo vyake ni kusubscribe, kufikisha subscribe kuanzia 50 na kuendelea. Basi asilimia kubwa mama zangu sasa hivi tuko kwenye digital. Kila mtu ana smartphone. TV yetu inapatikana kwenye YouTube channel kwa jina la SJM TV. Lakini sasa kuna changamoto moja, SJM TV ukiingia pale ukaandika zinakuja zaidi ya nembo kama 4. Lakini ya kwetu ina rangi nyeupe pamoja na blue.
Kama kuna watu wana nani data hapo sasa wanaweza wakafungua nikawaonyesha, basi mkasaidia juu ya hilo. SJM TV.
Nadhani mkifungua mama mlioko hapa wote itakuwa tayari imepitishwa.
Ina nembo kunakuta kuna nembo zaidi ya 4 au 5 zitawachanganya. Kwa hiyo ningependa atakayeweza kupenda kusubscribe, kusupport ili tuweze kuanza live stream, anaweza akaniona tu hapa nikawa naonyesha ile nembo. Yenyewe ina subscribe mpaka sasa 42. SJM TV. SJM TV. Herufi kubwa afu TV herufi ndogo. Hata pale mkisearch mtaona kuna matukio ya vijana baadhi wa malezi hapa tukiwa tunaonyesha talanta zetu za kuimba. Na nembo nyeusi hapo na nyeupe hapa. Hii hapa nembo yake. Inafanana hivi. Kuna nembo hizi zipo nyingi za kuona nembo, lakini ya kwetu ni hapa. Utaona tu vijana wamekaa Afrika zaidi. Hii hapa.
Anataka
Hii hapa. Nembo hii. Nembo hii moja. Naweza kusema sasa hivi subscribe.
Jamani, kwa upendo wa Kristo. Pia hapa tulikuwa live na Johari Media, ni mojawapo ya kuwasupport katika utume wao. Hivyo mnapokuwa na matukio, tunapokuwa na matukio, tuwe tunapenda kutumia vyombo vyetu vya kanisa. Baada ya hapo, nipende kuendelea kuwashukuru. Nadhani tutakuwa tumemaliza, tujiandae kwa ajili ya safari. Kabla ya hapo, naomba tusimame.
Mwenyekiti, na tangazo jingine.
Tangazo la hajaniambia sasa.
Kwa upendo wa Kristo, natumaini mahali hapa tulipo, kila jumuiya nafikiri ina mwakilishi. Na waombeni WAWATA, kuna WAWATA wengine hawajaleta fomu, jumuiya zingine hazijaleta fomu. Tunawaombeni jamani, wale ambao wanajua kwamba hujaleta fomu au wote walioko mahali hapa, ukifika nyumbani muulize mwenyekiti wako wa WAWATA ameleta fomu parokiani. Tunawaombeni jamani, hizo fomu na sisi tunadaiwa. Mwisho ni mwezi huu mwishoni tunatakiwa tuwe tumeziwasilisha. Tunawaombeni sana.
Haya, tusimame jamani, tuseme tunakimbilia. Mtakatifu wa Mungu, tunyime tukiwa katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Kwa jina la Baba, Mbarikiwe.
Asante.
Baki salama. Jamani, wanangu, baki salama.
Upendo wa Kristo. Hivyo basi nipende kuwaomba watoto na mabraza wa hapa tujiongee na sisi wamama kwa ajili ya kuwakabidhi vitu tulivyovileta. Wawakilishi, ila nadhani tuzunguke sanitize.
Njoni tu.